Tuangalie mchezo wenyewe ulivyokuwa. Geita Gold walikuwa wa kwanza kupata bao. Tuangalie mazingira ya lile bao. Tunamsifu mfungaji ama eneo la ulinzi, kwa maana mabeki wa Simba walikuwa hawajakaa katika position nzuri. Hebu tuambie.
Geita wamenufaika na madhaifu walikuwa nayo Simba kiulinzi, japokuwa kwenye ile action wao wamefanya kila kitu kwa usahihi mkubwa sana. Ukiangalia kuanzia upande wa Shomari, cross ambapo ilipotokea hapakuwa na mkakati wa kiulinzi mzuri. Distance baina ya mlinzi na mlinzi ilikuwa kubwa sana, kulikuwa kuna magap makubwa sana. Kwa hiyo hata kwa wachezaji wa Geita kupata ule mwanya wa kupeleka ile cross ikawa rahisi. Then baada ya ile cross, ukiangalia, ukiachana na goalkeeper Hussein Abel, ni mchezaji gani mwingine wa Simba ambaye either ni fullback, center back ama kiungo mkabaji ambaye alikuwa anajaribu kudeal na ile cross? Hakuna. Hakuna mchezaji yoyote ambaye alikuwa anajaribu kudeal na ile cross, ni only goalkeeper peke yake ndio ambaye alijaribu kwenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna makosa ya walinzi wengine ambao wapo uwanjani moja kwa moja, ukiondoa goalkeeper hawakuwa kwenye shape nzuri ya kiulinzi na wala hakuna mlinzi yoyote ambaye alikuwa anaonyesha yale matamanio ya kustop ile shambulizi la Geita. Then hapo ndo anapoingia labda Hussein Abel. Yeye baada ya kusniff kwamba wenzake wote wapo out of position ya kudeal na ule mpira, the goalkeeper huwezi kuendelea kubaki kuwa golini kusubiri tu mashuti ya kulenge hapo golini. Lazima ujaribu labda kama una nafasi ya kutoka na kwenda kudeal na huo mpira uende ukadeal nao. Kitendo cha Hussein Abel kutoka golini kilikuwa kizuri sana, mahesabu yake yalikuwa mazuri, manake alifanikiwa kwa timing yake kwenda kucheza ule mpira. Mahesabu yake ya kutoka golini yalikuwa mazuri, lakini kumalizia action yake ndo hakumalizia vizuri, manake alitaka kwenda kuudaka moja kwa moja mpira ambao alikuwa hana uwezo wa kuudaka. Ni alichotakiwa kufanya ni kubadilishia tu position ule mpira ama kutengenezea mazingira yoyote ya ule mpira usiende ukadondoka kwenye uso wa goli lake ambalo yeye kashatoka. Sasa dhamira yake yeye ikataka kwenda kuudaka ule mpira moja kwa moja, matokeo yake hakuweza kupata hiyo balance ya kuweza kuudaka huo mpira moja kwa moja, then mpira ukaenda ukadondoka kwenye uso wa goli lake, na pale tayari alikuwa yupo Julius mchezaji wa Geita, goli lipo wazi kabisa. Kwa hiyo alichofanya yeye ni ule mpira kambani. Kwa hiyo ni kosa ambalo ni la wachezaji wote wa Simba, yani sio kosa la mchezaji mmoja mmoja, ni kosa la wachezaji wote wa safu ya ulinzi hadi goalkeeper. Goalkeeper yeye at least tunampa hiyo, huwezi sema kwamba tunampa credit, lakini at least tunampa kwamba ile yeye alijaribu kudeal na ule mchezo, japokuwa hakumalizia ile action yake vizuri. Sijajua kama ni uzoefu ama ni kitu cha namna gani, lakini yeye at least alionyesha ile haiba kwamba anataka kudeal na hii cross. Bahati mbaya mahesabu yake hayakuwa mazuri, baada ya kubadilishia tu direction ule mpira akalazimika kudaka, then ukamtoka watu akawaadhibu. Lakini hadi kinatokea kile ni kwa ajili hakuna mlinzi yoyote wa Simba ambaye alikuwa anaonyesha desire moja kwa moja kutaka kustop ile, na imekuwa ni marudio kwa kikosi cha Simba kufanya makosa haya.
Tuangalie tukio la penalty la Shomari Kapombe. Ni kweli mchezaji wa Geita Gold alimchezea madhambi Shomari Kapombe, ama kuna walakini katika maamuzi yale ya tukio la mkwaju wa penalty?
Penalty. Kwa mimi ni
Kwa nini?
Ilistahili penalty.
penalty. Ni Anton Maringo yule fullback wa Geita ndio ambaye alienda kumchezea ile rafu Shomari Kapombe. Kama ni kwenye penalty box, then ukiangalia mpira ulipokuwepo, hata kama ulikuwa haupo tena kwenye himaya ya Shomari, lakini ukirudia ile clip vizuri, Maringo hakuwa na nia ya kwenda kucheza mpira. Nia yake ilikuwa ni kwenda kumvamia Shomari Kapombe tena kwenye penalty box. Kama unaenda kumvaa mtu kwenye penalty box na dhamira yako wewe sio kwenda kucheza mpira, manake hiyo ni penalty ya wazi. Kwa hiyo mimi nimetafsiri ile action ya fullback wa Geita. Dhamira yake yeye haikuwa kwenda kucheza mpira, dhamira yake ilikuwa ni kwenda kumvaa Shomari Kapombe na alimrukia penalty box.
Na akiwa katika eneo la hatari, penalty box.
Kwa hiyo penalty.
Hapa singekuwa na maamuzi mengine zaidi ya penalty.
Kwangu mimi penalty.
Unafanyaje pale wakati tayari ameshagongwa kwenye eneo la maguu 12 ya mtu mzima? Job, unasemaje? Kwako ni penalty au sio penalty?
No penalty.
No penalty.
Why?
Okay. Kwangu mimi isingekuwa penalty kwa sababu I think Shomari mwenyewe hakuwa kwenye control ya mpira. Alafu binafsi sidhani kama ilikuwa ni foul ya kumvamia, lakini it was a coming together. Yaani ni kama mgongano ambao mchezaji wa Geita naye alitaka kuucheza mpira kwa kichwa, lakini unfortunately Shomari ndo ameanza kuucheza ule mpira na yeye pia hakuwa kwenye control. Yaani hoja yangu ya msingi kwanza ni kwamba Shomari hakuwa kwenye control ya mpira. Kwa ule mpira haukuwa kwenye miliki ya Shomari. Kwa hiyo ulikuwa na kila right ya mchezaji wa Geita kufata kutaka kucheza ule mpira. Na of course matamanio yalikuwepo. Kwa hiyo sio kwamba labda ameenda amemrukia tu mwilini, no, alikuwa anataka kujaribu kuucheza mpira kwa kichwa, lakini kwa sababu labda kasi ya Shomari kidogo ilikuwa timing imewahi kidogo, kawahi kuondoa mpira like that.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ilikuwa ni foul ya kudhamiria ya moja kwa moja, na nadhani naye Kapombe alikuwa na expect kutakuwa na kitu kama hicho kulingana na mazingira aliyopo.
Yeah. Kulingana na mazingira aliyopo.
Kwa hiyo mimi isingekuwa penalty kwa sababu Shomari hakuwa in control ya mpira wenyewe.
Okay, sawa sawa. Ladack Chasambi, ukipitia katika mitandao ya kijamii kila mmoja ameandika lake kumpongeza kijana, wengine wakienda mbali zaidi kwamba Benchika alikuwa hawapi nafasi hawa vijana, lakini Benchika aliwapa fursa kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy, alimpa nafasi Chasambi na alifunga, na alikuwa ni mmoja ya vijana ambao alikuwa anawapa fursa katika namna moja ama nyingine.
Na alifunga.
Lakini chini ya Mgunda Chasambi amekuwa tishio, amekuwa hatari kweli kweli, na amekuwa
Amekuwa wa moto, sema hivyo, amekuwa wa moto.
na Naso alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao alikuwa anawapigia upatu na alifunga mechi na ilikuwa na
Kuna mechi alifunga tena hapa ya ligi, sio?
Na Kagera.
Kagera Sugar, alifunga mechi na Kagera Sugar
Ladaki ni kamba tu, akiingia akipata nafasi ni kamba tu.
Kwa hiyo maana yake Ladaki ana goli takriban 4 Simba, sio?
zaidi ya Kibu Denis.
Kwa hiyo
Sawa sawa, zaidi ya Kibu Denis. Tunaendelea, tutakuwa nachagiza tu Job hapo na zaidi ya Kibu Denis, maanake mengi aliibuka hapa, lakini kwa nachagiza.
Unamaanisha nini? Na kiba amekaa.
Twende na hoja ya Ladack Chasambi. Ni kijana ambaye unamfahamu kwa uzuri sana, alikuwa Mtibwa Sugar, na kumbuka wakati usajili wake unachukua nafasi, nilikuuliza swali hili Job, ambalo nakuuliza leo kwamba ni wakati sahihi wa Ladack Chasambi kung'atuka Mtibwa Sugar na kujiunga ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi. Ulinijibu inategemea.
Unajua cha kwanza hakuna wakati sahihi wa kusema kuondoka sijui wapi kwenda Simba na Yanga. Popote.